Nimekutana na watu wa Mungu huko, lakini wakawa wazuri sana. Kwa nafasi hii, kabla sijamaliza, nikuombee ukiwa unamalizia ama nikiwa namalizia, natamani unisaidie kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza atusalimie. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. Kile ambacho atasema kwako kitakuwa cha baraka. Nimesafiri kwingi mataifa, lakini watu wa Mungu wanaomheshimu Mungu na kumwogopa Mungu ni wachache sana. Yeye ni mmoja wao. Baadhi ya watu wanaomheshimu Mungu na kumwogopa Mungu kiwango cha ajabu. Mheshimiwa, karibu sana. Lakini nilimwambia anafanana na hayati John Pombe Magufuli sana. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Mheshimiwa sana Pastor Ezekiel, mtumishi wa Mungu kutoka kule nchini Kenya, na ujumbe wote ambao umeongozana nao kuja hapa kwetu Mwanza. Nitumie fursa hii kukukaribisha tena wewe, kuwakaribisha wale ambao umefuatana nao kutoka nchini Kenya, lakini pia kuwakaribisha Watanzania wote kutoka mikoa mbalimbali ambao leo mko hapa Mwanza. Karibuni sana Mwanza. Pastor Ezekiel, mimi sitakuwa na mambo mengi ya kusema, lakini Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu, msiache kuwapokea wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliwapokea malaika bila wao wenyewe kujua. Kwa hivyo ulipoleta ombi kwetu serikali ya mkoa wa Mwanza kwamba unatamani kufanya mkutano mkubwa wa aina yake hapa kwetu Mwanza, sisi viongozi wa mkoa wa Mwanza tuliridhia bila shaka upewe nafasi ya kutoa huduma hii ya kiroho kwa Watanzania kupitia mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo na leo nilikuja kuona uwanja wa Kirumba umefurika kweli kweli. Sio rahisi sana kuujaza huu uwanja, lakini kwa nguvu na kwa uwezo ambao Mungu amekubariki mtumishi Pastor Ezekiel, kwa kweli mikoa yote hapa wanasema wanatoka Mara. Nilikuwa pia mkuu wa mkoa wa Mara, kwa hiyo mitaa inayotajwa naifahamu. Wametoka Bukoba, wengine wametoka Kahama, wengine wametoka Bunda. Hii yote inaonyesha upendo mkubwa kwako, na sisi kama serikali ya mkoa wa Mwanza tutaendelea kukupa ushirikiano mkubwa hadi pale utakapohitimisha kazi hii kubwa ya Mungu. Niseme maneno machache kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha amani, upendo na mshikamano ndani ya taifa letu. Pastor, umefika hapa umeona amani iko tele. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunaungana pia na ndugu zetu wa Kenya kuwaombea na kuendeleza maombi ili nao wawe na amani tele kama sisi wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tusichezee amani yetu, lakini pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili atuzidishie amani zaidi, kwani kunapokuwa na amani shughuli ya namna hii utaona inafanikiwa vizuri zaidi. Pastor, hawa watu wote tamaa yao ni kukusikia wewe ukiwasaidia kwa huduma yako ya maombezi, wapate kufunguliwa na kuponywa, kwa sababu imani yao ni kubwa juu yako.
Na kibali ambacho Mungu amekupa pia tumeshuhudia miujiza mahala hapa. Kwa hiyo ninakushukuru sana, ninakukaribisha tena, na serikali ya Rais Samia itaendelea kutoa ushirikiano kwa watumishi wa Mungu ambao wanapenda kufanya kazi katika mkoa wetu wa Mwanza. Asanteni sana na karibuni tena na tena na tena. Sisi sote ni ndugu. Watanzania na Wakenya ni ndugu moja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu mmoja akipata matatizo inaonyesha na ndugu mwingine pia lazima aumie na matatizo hayo. Kwa hiyo nina imani Pastor utaendelea kuliombea taifa la Kenya, lakini pia utatuombea Watanzania ili tuzidi kubarikiwa na amani hii. Na Watanzania mlioko hapa, nitoe wito pia kuto kuichezea amani tuliyo nayo. Amani ikitoweka hatuwezi kumwabudu Mungu. Mungu huabudiwa maeneo yenye usalama, yenye utulivu, lakini pia yenye upendo. Baada ya maelezo yangu hayo, Pastor, ninakushukuru sana, ninakukaribisha tena. Basi ukiona yafaa, endelea kuongeza siku za kuishi hapa Mwanza ili wana Mwanza wabarikiwe zaidi na zaidi na zaidi. Umeona bado Watanzania wanahitaji huduma yako Pastor. Ikikupendeza na ikimpendeza Mungu, basi ongeza walau siku nyingine tena ili Watanzania walio wengi kutoka mikoa mbalimbali nchini waweze kufika Mwanza na wazidi kubarikiwa. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante baba.
Yesu sadaka nzuri ya makofi. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hayo makofi nafikiri hayatoshi. Nitakulipa kesho jioni. Naomba umpe Yesu makofi mazuri. Kwa dakika moja kabla sijakuombea, naomba nafasi ninene. Ndugu zangu, watu wa home, huku Tanzania huwa naita ni home, Kenya ni nyumbani. Mko na dhahabu, ninarudia, naomba Mungu amwezeshe muitunze. Inaitwa amani na umoja wa Tanzania. Hainunuliwi kwa duka ya mtu na haiuzwi kwa duka ya mtu. Na pia vile mkuu wa mkoa amesema kwamba tuzidi kuombea amani, tuzidi kuombea amani wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mataifa mengi yanajitazamia hapo kwa kioo ya Tanzania wakitamani kuiga umoja na amani mlionao. Naombea taifa la Tanzania ubaki kuwa vile vile nchi ya watu kabila moja, kabila la Watanzania, miaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Nchi yangu Kenya huwa naiombea karibu kila mara. Wakati mwingine ninajificha kwenye prayer garden nikiwa na bendera ya taifa langu nikiwa naliombea. Mungu hajaisahau taifa ya Kenya. Na pia ninaungana na mkuu wa mkoa kwa kusema kwamba sisi ni jamii moja Afrika Mashariki. Jinsi mlivyonikaribisha, nitaomba siku moja nitume barua ya mwaliko na nyinyi pia niwaalike kule Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Mmenikaribisha kwa njia ya kunishangaza, ijapokuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ukarimu wenu ni wa kipekee. Kila wakati tukitoka mkutano tunaongea na mke wangu tukiongea kuhusu taifa la Tanzania. Ijapokuwa yeye anapenda Tanzania sana, hata ningemwambia tubaki hapa kuanzia leo hatuendi Kenya, angesema haleluya. Mkuu wa mkoa ameomba kama tunaweza kuongeza siku za mkutano, Si tuiombe, tuiweke kwa maombi. Amina. Tatizo ni kwamba tumebakisha siku mbili na leo ni siku ya tatu na uwanja huu umejaa. Sehemu iliyobakia labda watu wakiwa wanakuja, sababu kesho ndio weekend na wengine wamemaliza kazi zao, wameingia kwa safari, wanaingia asubuhi. Waliokuwa kwenye biashara, kwa kazi, kwa kibarua ndio wanaingia asubuhi, wengine wanaingia usiku. Lakini tumeweka mikakati ya kutosha, usijali. Watu wa Mungu, ninawaomba kwa heshima kwamba natamani kesho Mungu akituwezesha tuanze ibada ikichelewa saa 3, ili nipate nafasi ya kutembea kuanzia huku ama kutokea huku mpaka kule mpaka huko. Sitahubiri nikiwa hapa, nitahubiri nikiwa huko. Haukai mbali kama mimi, naishi mbali, lakini ninaomba hapa usiku na nitarauka hapa. Tunaombea hapa usiku, tunarudi tena hapa alfajiri. Nilikuwa hapa by saa 2 kama sijakosea. Natamani sana Mungu anipe neema nikuhudumie mpaka uridhike, lakini nitakubariki hata ukikataa, nitakubariki. Hata kama umekuja kunipima akili kama naombea watu wanapona, utapona kwa jina la Yesu Kristo. Naamini hao wako hapa hawanihitaji, lakini hakuna Mungu kama. Hizi ni za uganga, lakini ni za uganga ulipewa na mganga. Okay. Unajua maana ya hii?
Hamna.
Hakukwambia ni mtoto huyu?
Eh.
Alikwambia ni mtoto.
Eh.
Anaitwa nani?
Hata sikumbuki alivyoita mtoto jina lake.
Ulisahau jina?
Eh.
Alikwambia ukilala unamweka hapo karibu.
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa unatafuta nini mtoto?
Eh.
Akakwambia sasa huyu ni mtoto.
Eh.
Mzee yuko?
Ah, aliniacha.
Alikuacha. Unataka mtoto?
Eh. Nataka mtoto, nataka mume.
Ha?
Eh.
Unataka mtoto na?
Na mwanaume niolewe.
Uolewe Wacha niue huyu alafu uende uzae.
na mtoto.
Nenda uzae, niletee wajukuu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mami, si nimemwombea tukiwa hapa? Naomba usimame kwa miguu yako tafadhali. Bwana Yesu, tunasema ni asante leo ikiwa ni siku ya tatu. Tumekuona ukitoa watu waliokuwa kwenye vitanda, hawangeketi kwa viti, wamelazwa chini. Wengine walikuwa wamepooza, wengine kansa ziliwakula, wengine tumbo ilikuwa imefura, miguu imefura, hawawezi chuchumaa, hawawezi enda choo, hawawezi kula. Walikuja mapema sana kabla mkutano haujaanza. Imani yao ilikuwa imeinuliwa zaidi, na jinsi walivyoamini, Yesu umewaponya. Wao ni mashahidi na sisi ni mashahidi, na waliokuja na wao pia ni mashahidi. Baba, kama tungetoka na wao Kenya kuja huku ingesemekana ni wa Kenya. Tungetoka na wao sehemu za Arusha ingesemekana ni watu ambao amewajulia kule Arusha, akawabeba kwa basi akawaleta. Lakini hawa ni kila mmoja amekuja kutoka mkoa wake na taifa la kwake. Wengine walitoka Burundi. Yesu Kristo, tunasema ni asante. Mfalme, tumebakisha siku mbili peke yake.
Hizi siku mbili zigeuke kuwa siku za fujo za miujiza na ishara na uokovu. Maelfu na maelfu wako njiani wanaelekea hapa, maana siku zimeelekea kukamilika. Yeyote atakaye kanyaga uwanja huu, jinsi yule mama amepona akasema, jameni, ninakula, ninatembea, ninaweza nikaenda haja mwenyewe, miguu yangu imeacha kufura, tumbo langu limepoa. Jinsi ambavyo yule mchungaji amepona akaanza kuimba, jinsi ambavyo yule ndugu amepona wazimu wa miaka 12. Yeyote atakaye kanyaga uwanja huu kuanzia kesho, mtendee jambo hata waisahau. Baba, nikikuomba unanisikia. Si kwamba mimi ni mkuu sana, lakini wewe ni mkuu zaidi. Ukatende tena kwa utukufu wa jina lako. Watu wa Mungu, tunapojiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho, natamani niwabariki mara saba. I bless you, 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 I bless you. 7 times I bless you. In the name of Jesus. Yesu, tumekuona katika ibada masaa ya usiku, watu wakipona wanakombolewa, wengine wamepona wazimu. Baba, tumesikia kuna watu wamekuwa wagonjwa kwa miezi 7, miezi 8, hawajawahi inuka kwa sababu ya kansa. Wameinuka wakatembea. Heshima na utukufu zikurudie. Na kusii tena, utulinde, utuhifadhi. Ibada ya usiku wa leo ijae nguvu zako, na kesho Yesu tukuone kwa kiwango cha ajabu. Usiku wa leo ni maombi. Ni watu ambao wanapenda maombi, wanakuja wanaingia kwenye maombi usiku kucha kuanzia saa 5 mpaka saa 8. Baba yangu, lakini siku ya kesho wacha tukaone makuu hayajawahi kuonekana. Asante kwa ajili ya viongozi. Baba, siku ya Jumapili tumetenga kando ni ibada ya Jumapili na crusade hii tumetenga pia kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania na kiongozi wake Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, aliyesababisha nchi hii kuungana pamoja, akawa mama na watoto wake. Hata kabla ya Jumapili, ulinzi wako uwe juu yake, muhifadhi, muinue taifa hili. Hata inapoelekea uchaguzi, itabakia taifa moja, amani moja, umoja tu. Tanzania ing'ae kama dhahabu siku zote. I bless you, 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 I bless you 7 times. I bless you in Jesus' mighty name. I pray, decree and bless you. Amen. God bless you so much.